أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي حق حمدك، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu katika Qur'ani, ikiwa ni siku ya tatu ya mfululizo wa darsa zetu. Jana katika darsa yetu tulikomea mwanzoni mwa sura hii, Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda, naomba ulinzi, naomba himaya kwa Mola mlezi wa watu. Maudhui yetu ya leo insha Allah tutasimama katika neno qul, kwa maana ya sema, na tumedokeza katika darasa zilizopita kwamba kwa nini qul isemwe, qul iwepo katika Qur'an, na anayeambiwa kuwa aseme ni mtume. Tukaona zile sura tano zinazoanza kwa qul katika juzu Amma sura 4 na suratul Jinn, qul uhiya. Na ukisoma Qur'an kwa mujibu wa Al-Mu'jam na baadhi ya maelezo ya baadhi ya ulamai, kuna aya zaidi ya 320 zinazoamrisha mtu kusema qul au qulu, sema, semeni, zaidi ya aya 320. Wengine wametaja 322, wengine 332. Pengine ikawa si muhimu sana kujua idadi, lakini wingi wa idadi vile vile una maana. Kule kusema ndiko ambako kunatakiwa katika aya hii, qul, sema. Na lau kama mtume angeacha neno qul akasema a'udhu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi mpaka mwisho, ingefaa kusema kwamba mtume balagha al-ma'mura wa taraka al-amra, balagha al-ma'mura wa taraka al-amra. Al-ma'muru ni kule au kusema a'udhu birabbin nasi, malikin nasi mpaka mwisho. Al-amru ni neno qul. Mtume angekuwa balagha al-ma'mura, amefikisha kilichoamrishwa kusemwa, lakini ameacha amri ya kusema ambayo inapatikana katika neno qul. Na amri ya kusema ni amri ya kila mmoja ila yaumil qiyama, kwamba aseme. Hii amri angekuwa ameiacha mtume. Sasa kilichodhamiriwa kwa dhahir ni kusema, si kutenda. Japo tunaamini fika kwamba kusema ni njia inayompelekea mtu kutenda. Kisaikolojia kusema kuna athiri vitendo.
Ama Kiislamu kusema kunatakiwa kuambatane na vitendo, hili halina shaka. Masala ya kusema yana athari kisaikolojia, yani yana athari katika nafsi, yana athari katika dimagh, katika ubongo na akili ya mtu, kule kusema tu. Lakini kisheria na kiakhlaqi na kiaqida katika Uislamu, ambao Uislamu ni sharia, aqida na akhlaq, kusema kunatakiwa kuambatane na kutenda. Lakini kwa kuwa dhahiri ya aya ni kusema, na kule kusema tu, mujarrad wa kusema bila kutenda, nako kuna athari, kwa sababu hakuna Muislamu ambaye haamini kwamba kusoma Qur'ani, kule kusoma tu, hata kama hujajua maana yake, kuna thawabu. Kuna Muislamu anaokataa hilo, kwamba ichukue Qur'ani mtu aisome, anasema kwa kusoma nkusema, sio? Lakini maana hajui, anapata thawabu, hapati thawabu? Anapata. Bali riwaya zinaonesha kwamba na atakayesoma akawa anapata dhiki, yutatiu fi qiraatihi, anapata tabu kubwa katika kusoma. Riwaya za Waislamu wa pande zote zinathibitisha kwamba falahu ajrani, ana ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ni ile tabu anayoipata, na ujira wa pili ni kile kisomo anachokisoma. Maana haijatajwa. Kwa hivyo mujarradi wa kusoma tu kuna thawabu. Unapofungulia Qur'ani nyumbani ikasomwa, hata kama hakuna mtu yoyote ndani ya nyumba, yani hakuna binadamu yoyote ndani ya nyumba, lakini Qur'ani ikawa inasomwa tu, kuna faida. Kama ambavyo ukiweka mziki wenye maneno machafu, asikilize mtu asisikilize, pale panaposomwa au panapoimbwa mziki ule, pana hasara, pana mambo ambayo yana madhara, pana shari, panaondoka baraka. Hii ndio akida ya Waislamu. Lakini ulimwengu unakwenda ukiamini pia hivi. Kwa hili tusome hadithi moja ya iliyopokelewa katika vitabu ya Ahlul Bait alayhimus salam katika masala ya kusoma. Ni muhimu sana tuisome tukiwa katika mwezi wa Ramadhani, na ikiwa Qur'ani ni muhimu hasa kusoma katika mwezi huu, hata kama ufahamu maana yake, soma, kuna faida. Hadithi hii iliyopokelewa katika Wasailu Shia ya Al-Hurr Al-Amili inasema hivi: man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma yoyote yule herufi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu bihi hasana, kwa kusoma kwake atapata jema, atalipwa jema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema litalipwa mfano wake mara 10. Mwenye kusoma herufi tu. Kisha Mtume akasema la aqulu alif lam mim harf. Riwaya hii imepokelewa katika vitabu vya Ahli Sunna pia kwa lafdhi tofauti, ni riwaya maarufu, alfadhu mukhtalifa, lakini maudhui ni mamoja. Kisha akasema Mtume au imamu akasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni herufi, walakin alifu harfun wa lamun harfun wa mimun harf, lakini nasema hivi alifu ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Hadithi hii imo kwenye Sahihi al-Bukhari, na hadithi hii imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud katika Sahihi al-Bukhari. Lakini kwa upande wa Ahlul Bait, Imam Hussein alayhi salam Amezungumza kwa lafdhi tofauti, lakini maneno haya haya. Maana ya kusoma hadithi hii ni kutaka kusema kwamba huyu aliyesoma Qur'ani atalipwa kwa kila herufi hasana, bali mara 10, sawa sawa anajua maana ya anachokisoma au hajui, atapata malipo. Katika riwaya ya Ahlul Bait an Ali ibn al-Husayn wakadhalika an Abi Abdullah al-Husayn alayhi salam, anasema qala man istamaa harfan min kitabillah, anasema yoyote atakayesikiliza herufi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ikisoma akasikiliza, min ghairi qira'atin, bila yeye kuwa atasoma akasikiliza, anasema kataba Allahu lahu hasanatan wa maha anhu sayyi'atan, Mungu atamwandikia jema na atamfutia ovu. Huyu kasikiliza tu, riwaya haisemi amefahamu maana yake au hajafahamu, kasikiliza tu. Na ndio ujue faida ya kusikiliza Qur'an. Na una simu yako, masha Allah, nenda kafungue, uko kwenye gari, uko ndani, huna kazi, weka. Kuna watu wanaolala na Qur'an, wakisikiliza wakalala, wakiamka wana Qur'an. Ndio tunasema mara nyingi kwamba dunia hii kuchuma thawabu ni rahisi sana. Dunia hii ni soko tumewekewa na Mwenyezi Mungu, kila mtu avune afanye biashara, lakini tunajinyima. Utamwona kijana yuko na maspika huko kwenye masikio yake, akitembea yuko dunia nyingine, utafikiri anarukaruka na anataka kupaa, kumbe kuna vitu anavisikiliza kule. Alikuwa anaweza kuweka Qur'ani akasikiliza Qur'ani akitembea na anajua maana au hajui maana. Kisha warafaa lahu darajatan, na atanyanyuliwa daraja moja. Waman taallama minhu harfan dhahiran, na yoyote atakayejifunza Qur'ani ile herufi ya dhahira akajifunza maana yake, kataba Allahu lahu 10 darajatin, Mungu atamwandikia daraja 10. Maanake katika akhira peponi kuna darajat, tapanda daraja, tapanda daraja. Tumewahi kusema hapa kwa mujibu wa hadithi kwamba kila binadamu mu'min atakayeingia peponi atajuta. Kwa nini atajuta? Atajuta kwa sababu alikuwa na fursa ya kuwa daraja ya juu kuliko atakayoipata, lakini akapoteza muda wake. Kwa hivyo sote tutajuta tukiingia peponi, tutajuta kwamba kumbe nilikuwa ninaweza kuwa daraja ya fulani, kanishinda kwa sababu ya jambo dogo tu, na mimi nilikuwa nina fursa hiyo pia. Kumbe nilikuwa ninaweza kuchukua yatima nikamlea, na Mtume akasema ana wakafilul yatimi kahataini fil janna. Basi nikafika daraja ya Mtume, mchukue tu kule mweke nyumbani kwako awe kama watoto wako, tayari ushamaliza, na fursa hiyo ulikuwa nayo. Kwa hivyo qala, akasema Imamu, la aqulu bikulli aya, la aqulu bikulli aya walakin bikulli harfin, sisemi kila aya atakayoisoma atanyanyuliwa daraja, bali nasema kila herufi, yani ba'u au ta'u au shibuhuhuma, kila herufi atakayoisoma ni sawasawa, ni alifu au ni ba au ni ta au herufi nyingine, mpaka mwisho wa hadithi ambayo ni ndefu. Lakini hadithi zote zinataja nini? Mujarrad wa kusoma au kusikiliza, hazizingatii maana. Maana of course inaongeza thawabu, lakini kule kusoma tu kuna thawabu zake, na si thawabu tu, kuna athari zake. Kwa mfano, umepatwa na tabu, wewe ushasikia kwamba qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas inasaidia vile ilivyomsaidia Mtume, na wewe hujui maana yake, ukaisoma, itakusaidia? Haikusaidii? Itakusaidia, itakuwa nkinga hata kama hujajua maana yake. Kwa hivyo suala si thawabu tu, tuelewane hapo, bali ni thawabu na athari nzuri inayotokana na kusoma kwako au kusema kwako. Maana mtu asidhani tu ni thawabu, la, kuna atharun amaliyun ya kivitendo inayopatikana. Sasa tutavumiliana kidogo, tutoe maelezo yatakayotusaidia tuelewe kwa nini sema Tujadili maneno mawili. Neno la kwanza ni kalima, neno la pili ni ibara. Maana kinachosemwa ni neno, na neno linapounganishwa na neno lingine inakuwa ni ibara. Tujadili haya maneno mawili. Neno kalima, mzizi wa neno hili ni kaf, lam na mim. Herufi hizi tatu, kaf, lam na mim, ndio mzizi wa neno kalima, ambayo ina maana ya neno. Sasa ulamai wa lugha wanasema hivi, neno kalima tadullu ala shiddati wal quwwa. Hizi herufi tatu zinazotengeneza neno kalima, kaf, lam na mim, linabeba maana ya quwwa wa shidda, umadhubuti na nguvu. Yani neno linabeba umadhubuti na nguvu, asli ya neno. Kwa hivyo Waarabu wakisema ardhu kulam, ardhu kulami, kuna kaf, lam na mim, wanamaanisha ardhi kavu, ardhi imara madhubuti, pengine hata ukitia jembe haliingii kwa urahisi. Huitwa ni ardhu kulam kwa sababu imara wake na kuwa ardhi ni madhubuti. Lakini ukisema ukapindua neno lile, kwa sababu Kiarabu ndio kilivyokuwa hivyo, lile neno herufi zile tatu, kaf, lam, mim, ukisema lakama, lam, kaf na mim, lakama ay darabahu bishidda, amempiga kwa nguvu na hasa kwa mkono. Na ni shina lile la kaf, lam na mim, imepinduliwa tu lakama. Lakini ukisema malaka ni mim, lam na kaf, zile zile herufi tatu, ay amsakahu bishidda, kumiliki ni kudhibiti, kushikilia kwa nguvu. Ukisema ardhi yangu hii, maana yake umeing'ang'ania, sio? Umeidhibiti. Ukisema ni mfalme Malik Malaka, maana yake amewadhibiti watu, kuna nguvu ndani yake, kuna udhibiti, na mara nyingine mabavu. Hiyo ni malaka. Ukizungumza alkalmu, kaf lam mim, bitaskini allam wa fathi ma qablahu wa dhammi ma ba'dahu. Alkalmu ina maana ya jeraha, aljurhu ina maana ya jeraha, hiya jurhu isabatin. Ukisema alkulamu, aljurahat, majeraha. Kwa hivyo alkalmu, na tutizame kwa umakini, at-ta'thiru almudraku bi ihda alhasataini, hapa ni muhimu sana. Alkalmu at-ta'thiru almudraku bi ihda alhasataini, ni athari zinazopatikana kupitia moja ya hisia mbili katika zile common senses, moja ya hisia mbili ndio alkalmu. Ya kwanza bihasati sami, ndio alkalmu, na ya pili bihasati albasar, ndio ile aljurhu. Kwa hivyo basi maana yake ni kwamba neno alkalmu ni athari inayoweza kupatikanwa ikaonekana ikahisiwa kwa moja ya nyenzo mbili za hisia. Ya kwanza ni masikio, ya pili ni macho. Ikiwa ni jeraha, macho. Ikiwa ni maneno, maneno maanake yanajeruhi, ni sikio. Ni athari inayopatikana kupitia sikio. Kwa nini tumeelezea hili neno? Tunataka kuonesha kwamba kalima, maneno, neno yana athari. Mujarradi tu wa kuwa ni maneno, yana nguvu, yana uwezo. Kamsomeni Muhammad Qahtani mwaka 2015, Msaudia huyu aliyekuwa alishindana mashindano kule Marekani ya mzungumzaji mzuri. Topic yake ilikuwa ni power of words, nguvu ya neno au maneno.
Muhammad Qahtani akawa namba 1 2015, mzungumzaji mzuri kimataifa. Lakini haya mambo yameandikwa sana. Tuna nafasi ya elimu imesogezwa karibuni, tunaweza tukaiona. Tutizame neno ibara ambalo ni neno la Kiarabu. Ibara Kiswahili ibara, na Kiarabu ni ibara. Watu wa lugha wanasema hivi, asili ya neno ibara ni mtu kuvuka eneo la maji. Unasema abara an-nahra, abara an-nahra, amevuka mto. Ndio asili ya neno hili. Kisha kuna neno unasema al-ibaratu, ibara. Kiswahili unasema ibara, mkusanyiko wa maneno yanaleta maana, sio? Kama ni kwenye sheria unasema ibara fulani, sio? Kazi yake ni nini ibara? Tanqulu al-ma'na min adh-dhihni ila adh-dhihni. Ibara huwa inanukuu maana kutoka katika akili ya mtu kwenda kwenye akili ya mwingine, au ubongo wa mtu kwenda katika ubongo wa mwingine. Kwa wale wanaoamini kwamba ubongo ni akili, basi maana yake ni hiyo. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo al-ibara tanqulu al-ma'na min adh-dhihni ila adh-dhihni, huhamisha maana kutoka katika akili kwenda katika akili nyingine. Kwa hivyo ibara inamaanisha kuhamisha. Tumesema abara nahra, kavuka kutoka upande mmoja kaenda upande wa pili. Katika mazungumzo ibara ni kuhamisha, kuhamisha. Sasa hapa nataka tuelewane vizuri. Ile dhihni, ule ubongo tayari una kitu kabla ya yale maneno kuhamia pale. Yani ile subconscious mind yake, al-aqlu al-lawai, tayari neno mpumbavu kuna maana iko katika ubongo. Inapotamkwa anakusanya tu ile library aliyokuwa nayo, anaunganisha na kile kilichosemwa. Hili tutaliona, tutalifafanua vizuri inshallah. Kwa hivyo ibara ina maana hiyo. Ukisema abratun, lugha ya Kishairi mara nyingi inatumika. Ukisema neno abratun, abratun ina maana ya dam'atun, chozi. Na chozi limeitwa ni abratun katika lugha ya Kiarabu kwa sababu huvuka jicho likaenda katika shavu. Tabia ya chozi ni kuvuka jicho kwenda mpaka kwenye shavu, kwa hivyo likaitwa abratun. Tabaan, na sisi Waswahili tunasema abiria, na neno linatokana na ibara abratun. Waswahili wanasema abiria kwa sababu abiria huhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kutumia chombo chochote. Sawa ni basi, ni ndege, ni mnyama. Lakini abiria alipoitwa kuwa ni abiria ni kwa sababu anahama kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa hivyo unapotoa ibara yoyote ile, kuna upande wa pili ambao unafikishiwa, sio? Unatoka kwako inakwenda kwa upande wa pili. Na tumesema ibara ni mkusanyiko wa kalimati, sio? Na neno lina athari. Kwa hivyo wewe hauhamishi maana tu, unahamisha na athari. Hauhamishi maana peke yake, unahamisha na nini? Na athari. Kwa hivyo maneno yanaweza kutengeneza kitu. Maneno peke yake. Wenzetu wa Kristo wanasema maneno yanaumba, eh? Maneno yanaweza kutengeneza kitu. Na hili inapaswa tulielewe kwa undani. Kwa kuwa maneno yana athari, maulama wa fani mbalimbali, hasa katika saikolojia, lakini hata katika maendeleo ya jamii, wamekuwa wakichambua maneno na kuchagua mahala pa kuhamasisha jamii maendeleo. Neno matatizo halitakiwi. Kwa lugha ya ndugu zetu Manasara wakatumia neno, wakabatiza matatizo na kuyaita ni changamoto. Kwa hivyo unaposema matatizo, tuseme problems, athari yake ni mbaya kwa wale unaozungumza nao. Lakini unapotumia neno challenges, yani changamoto, athari yake ni nzuri, kwa sababu changamoto ina tabia ya kumnyanyua mtu, yani anakuwa, lakini matatizo yanamdumaza mtu.
Ukilisifu jambo kwamba ni tatizo, huwa linakuwa ni kikwazo. Ukilisifu jambo kuwa ni changamoto, huwa linakuwa ni somo la kukunyanyua daraja. Kwa hiyo changamoto zinamkuza mtu, matatizo yanamdumaza mtu. Kwa hivyo mahala pa kutumia matatizo ni bora kutumia changamoto. Tuna changamoto hapa zinatusibu, kwa hivyo changamoto zinakufanya ukue. Tunasema mara nyingi kwamba nchi haina sindano, inaazima nje, haina kibiriti, inaazima nje, vifungo inaazima nje. Lakini siku ikiwa hawawezi hata kuazima nje, mipaka imefungwa, ni tatizo, ni changamoto. Ukisema ni tatizo, mtaduaa tu pale, mtalifanya ni tatizo. Mkilifanya ni changamoto, litawafanyeni mfikirie kutengeneza sindano, kibiriti, kifungo, kwa sababu mmepata changamoto zikawa boost, mkakua. Kwa hivyo wataalamu wa maendeleo ya jamii hawapendi kutumia neno matatizo, linaharibu jamii. Energy yake sio positive, ni negative, inaleta athari mbaya. Lakini ni maneno. Lau kama utakwenda kusoma, nilikuwa nikipitia, na siku hizi tumesema elimu imevutwa karibu sana, kila mmoja anaweza kupata anachotaka. Mimi nawaombeni mpekure kwenye simu zenu, mnaweza kuona mambo haya katika hali ya ajabu kabisa, kwa sababu miaka ya 90 mtaalamu mmoja wa Kijapani ameandika kitabu kikanunuliwa kwa maelfu kama sio mamilioni. Jina la kitabu Messages from Water and the Universe, yani ujumbe unaopatikana katika maji na ulimwengu kwa ujumla. Lakini matokeo ya kitabu hiki yalishangaza watu wengi. Ni utafiti aliofanya kwamba maji yanaathirika na mawimbi na vibration yoyote ile. Vibration anayokusudia ni ile inayotokana na mziki au sauti ya mtu, kwa sababu unapozungumza wewe kuna mawimbi ambayo hatuyaoni yanayohamisha yale maneno yako au sauti yako kwenda kwa yule anayesikia, la sivyo hawezi kusikia, sio? Kwa hiyo kuna mawimbi fulani ambayo macho yetu hayajapewa uwezo wa kuyaona. Sasa kwa wale maulama wa energy, wao wanasema haya mawimbi yanabeba taka, energy, nguvu. Wao wanasema yanabeba energy. Sasa huyu bwana ambaye anaitwa Masaru Emoto, na kitabu chake ni maarufu sana, alifanya utafiti, akachukua maji, akawa anasemeza maji katika chombo, akatenga vyombo, maji mengine akawa anayatukana na kuyaambia maneno machafu, alafu mengine anayasifu. Kisha akaona athari za kikemia katika maji yaliyosifiwa, athari nzuri, na yale yaliyotukana athari mbaya. Sasa hizo za kikemia watu wa kemia wanaweza kuelezea, lakini alichokifanya baada ya hapo, alichukua mchele akautia maji, akausifu. Akachukua vyombo vitatu. Chombo cha kwanza akaweka mchele kama kile cha kwanza, cha pili kama cha kwanza, na cha tatu kama cha pili. Akaviweka kwa kipindi fulani, akasifu ule mchele uliokuwa katika chombo cha kwanza, kisha akatukana sana ule mchele uliokuwa katika chombo cha pili, na akaacha kama ulivyo ule mchele uliokuwa katika chombo cha tatu. Kila akiamka asubuhi ni dozi, anavipa vile vyombo. Baada ya masiku kadhaa na wiki kadhaa, alikuta ule mchele aliokuwa akiusifu huko katika hali nzuri, ule aliokuwa akiutukana mpaka rangi imebadilika na kuoza, na huu watatu ambao haukufanya chochote uko katika hali ya kawaida, kwa maana ya kwamba umeanza kuharibika, lakini sio kama huu uliotukana. Sisi tunapata picha hapo. Sasa dada mmoja msomi, na wewe pia kajaribu, wala hitaji usomi, wa Kimisri, akasema haiwezekani, na yeye akachukua, lakini yeye alichukua wali akauweka katika chombo, Kimoja na wali ule ule akagawa akaweka katika chombo kingine. Ndani ya wiki mbili, kwanza aliandika katika ule wa kwanza aliandika beautiful, ule wa pili akaandika ugly, yani kabia, jamilu, mzuri, mbaya. Ikawa kila akiamka asubuhi ana usifu huu mzuri, kisha ule mbaya anaupa sifa mbaya zote. Ndani ya wiki mbili ule mzuri japo ulianza kuharibika, lakini umehifadhi hali yake na rangi yake. Ule alokuwa akiutukana na kuita mbaya umekuwa mweusi kabisa. Ndugu zangu, hichi kitabu kimenunuliwa sana na kimeshangaza ulimwengu. Anataka kusema hivi, anayeathirika si binadamu peke yake, na viumbe vyote tu vinavyotuzunguka vinaathirika na maneno yetu. Kwa hivyo utaelewa pale unapoambiwa chukua maji usomee sura fulani, kwamba kuna athari. Ikiwa maneno haya ni chakula kimewekwa pale mbele, kisha ukaambiwa sema bismillahir rahmanir rahim, yatakuwa na nguvu kiasi gani? Yatakuwa na athari kiasi gani? Ikiwa Uislamu umekuambia kwamba unapochinja nyanyua sauti bismillah, kutakuwa na athari gani katika kile unachokichinja, ikiwa linalotamkwa ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hizi ni tafiti zimefanywa, na kama ninavyosema, nendeni kitabu hiki kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, lakini siku hizi dunia ilivyokuwa, ukitafuta kitabu chochote katafute mukhtasari. Hakuna haja ya kusoma kitabu chote, katafute mukhtasari kile kitabu, utapata content yote. Na kila mmoja ana simu akagoogle atizame. Sasa wataalamu wengi wamezungumza kuhusu sasa athari, sio athari ya binadamu kwa binadamu tu, la, athari kwa viumbe vyote, kumbe vinaathirika. Na ndipo utakapofahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza katika Qur'ani kwamba vyote vilivyomo katika dunia hii vinamsabihi, vinaishi maisha yake pia, vinaathirika na yanayojiri. Subhanallah. Kwa hivyo ina maana kwamba Allahu Akbar, adhana ile ikisimama duniani, pakasimama watu wema wanaosema maneno mazuri duniani, maisha yatasimama. Dunia hii inaendelea kuwepo kwa sababu Mungu anatajwa na wema wapo wanaosema na kufanya mema, wanaibakiza, wanazuia ile athari. Na ndio maana mmoja katika wataalamu wa kisaikolojia anasema maneno yenye positive energy, yenye athari nzuri ya maneno mazuri, yana uwezo mara 2000 kuliko neno lenye uwezo ambao ni hasi. Kwa hivyo ule wema na athari ya energy ambayo ni positive inazidi negative mara 2000. Ndio utaona maneno ya Mwenyezi Mungu, innal hasanati yudhhibna sayiat, kwamba mema hufukuza maovu, haiwezi kuishi pamoja. Sasa wewe jitahidi kama Mtume anavyosema, usikaekae na watu ambao ni waovu waovu, wana energy ambao ni negative, wasije wakakuathiri, sio? Ndio mtu mwingine kila akizungumza yeye ni kusema watu tu, yeye ni kutukana tu, yeye ni kusema uongo tu. Yaani akisema ukweli ndio utashangaa siku hiyo. Akisema maneno 10, wewe shika moja, na lile moja lishike katika ncha pia. Yaani lile moja ambalo pengine ni la kweli lishike katika ncha pia. Hawa watu wako tunaishi nao katika jamii, sio? Wana provide negative energy ambayo inaweza kuathiri. Aya nyingi za Qur'an zinasema ukikaa mahala watu wanasema mambo ovyo ovyo, ondoka. Huwezi kurekebisha uka provide positive energy, ondoka. Kwa hivyo maneno peke yake yana athari, ima athari nzuri au athari mbaya. Kwa hivyo huu ni mfano kama tulivyosema, kasomeni. Na ndio maana tunaambiwa sema bismillah kabla ya kula chakula. Maneno ya Imam Sadiq na maimamu wengine tumewahi kuyasoma hapa, na haya ni maneno ambayo Mtume alimfundisha Zaid kumwambia, e mwanangu, samillah, usile bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Akitajwa Mwenyezi Mungu kwenye chakula kina baraka kile.
Kinapata positive energy, kinaleta athari nzuri kwenye mwili wa binadamu. Pengine kinaweza kikawa na kitu kibaya, Mungu akaondosha kile kitu kibaya kwa kusema bismillah. Na amali pia yoyote utakayoifanya, amali sio chakula, amali. Unapanda basi unasema bismillah, ile bismillah itaondosha vitu vingapi? Ndio jana tukasema hadithi ambayo ni masimulizi ya Uthman bin Affan, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba binadamu na aseme hivi ili kuepuka madhara mbalimbali, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Riwaya hii ni masimulizi ya nani? Uthman bin Affan. Lakini vile vile Imam Sadiq na maelezo ya ziada katika Wasailu Shia ya Al-Hurr Al-Amili, maneno ya sampuli ile ile amepokea au yeye mwenyewe ndo amesema maneno yake. Wamesema mara nyingi insafu yetu iwe mara nyingi kwamba si kila linalosemwa na ambaye hapokelewi hadithi kwamba ni mtu mwema ni jambo si sahihi. Hapana, katizame Ahlul Bait wanasemaje. Nadhani tumeelewana hivyo. Sasa sisi katika maisha tunayoishi, mbali na kutukana, huwa hatuchagui maneno, sio? Na mama kwa bahati mbaya au mwanamke anaweza kusema mimi sitaki mume bwana, mimi sitaki tena mume, eh? Alafu malaika wakisema amin. Siku anapotaka mume hapati, yani hatembelewi hata na mdudu. Inafikia mahala sasa anamtafuta mume yoyote atakayekuja awe mume na haji. Kumbe aliposema mimi sitaki mume tena, malaika walisema amin. Ilikuwa ni saatul ijaba, ulikuwa ni muda wa kuitikiwa dua ule. Unapomwambia mwanao hata kama masha Allah mzuri anapendeza, kama huyo, litizame ilivyokuwa, angalia sura yake, sura mbaya kama nini. Unajua yule mtoto mpaka akue atakuwa nayo ile. Akishaanza kupendeza sasa, kama ni binti au ni kijana, yale maneno yatamfanya mara elfu kadhaa atizame kwenye kioo ili ajaribu kuyabatilisha. Yatamfanya akipita mahala atafute watu wao, yani waseme kama watasema kama mama yake alivyosema au hawatosema. Wanaona vile mama yake alivyoona au hawaoni hivyo. Ataishi nayo maisha yake yote, hata kama ni mrembo, athari yake itakuwa katika maisha yake yote, na yanaweza kumnyima confidence, kujiamini, kwa sababu akisimama mbele ya watu anataka azungumze, kwanza anaona kama watu wanatizama ubaya wake, pengine watu hawako huko kabisa. Kwanza atatizama kwamba wasije wakaona kile alichoniambia mama yangu, kama mimi sivutii libaya, angalia sura yake. Haya ni mambo ya kutizama sana, yanaharibu. Ndio maana mnamfahamu Thomas Edison ambaye kwa fadhila zake leo hii tuna umeme huu light. Ameweza kugundua bulb light, kamera hii, kuwepo na picha ambazo ni moving picture camera, ni yeye, sio? Ana mchango mkubwa kwa mfanyabiashara mkubwa aliofanikiwa, na si mtu wa zamani, mtu amezaliwa mwaka 1847 mpaka 1931. Kihistoria tunasema njuzi. Anasema mimi ni sani'atul ummi, mama yangu ndiye alonitengeneza. Lakini mama yake alimtengeneza kwa maneno tu. Siku aliporudi kutoka shule, ana miaka 6 7, kijana chini ya miaka 10, amebeba barua ampelekee mama yake. Baba yake ameshakufa siku nyingi na hajui kilichomo ndani ya barua, yeye kaibeba kaipeleka. Mama yake alipokuwa akiisoma, ghafla tahamaki, akaanza kulia. Anamuuliza, mama, unalia nini? Anamwambia, walimu wameniandikia barua hii kwamba wewe ni mwerevu sana, una akili pevu sana, ni mtu arifu sana, akili yako kubwa, haufai kusoma shule ile. Kwa hivyo lazima nikutafutie shule nyingine usome. Lakini badala yake yule mama akawa sasa anamfundisha mtoto wake shuleni mpaka alipompeleka nyumbani, mpaka alipompeleka kusoma pengine. Sasa Edison Baada ya kuwa mtu mzima na mama yake amekufa, katika pekura pekura akakuta barua. Kuja kuiona barua ile, anaisoma barua inasema, mwanao hatumuwezi tena, akili nzito, haelewi, hatutaki mtoto sampuli hii, kuanzia leo asije shuleni. Haya ndio maneno yaliyoandikwa. Imagine mama angeyasoma maneno yale kwa mtoto, angekuwaje hali yake? Kwa hivyo kwa barua ile anasema mimi nimetengenezwa hivi nilivyokuwa na mama, kwamba yale maneno ya appreciation yale ya kunitambua kwamba na mimi. Kwa hivyo anasema watu wote hawakunitambua, lakini mama alitambua kwa ninaweza. Kwa mama kunitambua kweli niliweza. Ndugu zangu, tutaendelea katika darsa ijayo hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.